Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwamba ametupa kibali kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kusikia maneno yake. Mchana wa leo nataka tusome katika Biblia zetu kutoka katika waraka wa Yakobo. Tutasoma sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Waraka wa Yakobo sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Kama tumefika tutasoma. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu uliye hai, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu na wa haki. Mchana wa leo tunakuja mbele za uso wako kulisikia neno lako, mfalme wa mbinguni. Fungua mioyo ya watu wako wapate kupokea kile ulicho nacho kwa ajili yao mchana wa leo. Baba, nami nasimama mbele ya watoto wako. Baba, ukaniwezeshe kunena yale uliyoyakusudia watoto wako yasikie. Naomba upako wa Roho wako Mtakatifu ili nikafikishe kile ambacho unataka watoto wako wakipokee mchana wa leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mchana wa leo somo la ujumbe wangu unasema mtii Mungu. Mtii Mungu. Kwa Kiingereza nilisema submit yourself to God. Mtii Mungu. Yakobo ambaye alikuwa ni mtume Yakobo ambaye alikuwa ni ndugu yake Yesu. Yeye aliandika waraka huu si kwa kanisa maalum. Wakati nyaraka zingine zimeandikwa kwa makanisa mbalimbali, yeye ameandika waraka huu kwa Wakristo, kwa waamini. Tena alikuwa aliandika waraka huu baada ya taharuki iliyotokea baada ya kifo cha Stefano. Wakristo wakatawanyika huku na huko, Na aliwaandikia Wakristo wa Kiyahudi zaidi. Ndio maana barua ukisoma mwanzoni kabisa anawaambia, anaandika kwa makabila 12. Anamaanisha wale Wayahudi ambao walikuwa wamempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ukisoma waraka huu wote mwanzo mwisho, Yakobo anaongelea habari ya imani na matendo. Amezungumzia vitu mbalimbali. Alitamani, kwa sababu yeye alikuwa akiona, aliamini ya kwamba imani ni lazima iendane na matendo. Imani ya mtu inaonekana kupitia matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo alikuwa anashangaa akiwaangalia Wakristo walio na imani, wanaomwamini Mungu, wanaomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, maisha yao yalikuwa hayafanani na imani. Matendo yao yalikuwa hayafanani na watu wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo akawa mahali pengine anawaonya, mahali pengine anawaelekeza. Anasema imani lazima ionekane kwa njia hii. Imani lazima ifanye vitu kama hivi. Mahali pengine anawakemea. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura ya 4 sasa hiyo ambayo tumeisoma, tunaona Yakobo anawaonya na kuwakaripia kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu ya mwenendo wa maisha yao. Akawa anawaambia ya kwamba, hebu weka ule mstari wa kwanza hadi wa akawa anawaambia kwamba vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo katikati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Kwa hiyo aliona ya kwamba migongano, mikwaruzano, magomvi yanayotokea katikati ya watu, baina ya watu, mtu na mtu ndani ya Kristo, yanatokana na tamaa zilizo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa iliyo ndani yangu ndio inayosababisha magomvi ya mimi na mtu mwingine. Na hiyo si kwamba ilikuwepo wakati huo. Hiyo ni changamoto ambayo ipo hata katika kanisa la leo. Hiyo ni changamoto ambayo inaonekana hata katika Wakristo wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kuona makanisa yanameguka, yanavunjika. Walikuwa labda wachungaji wawili, unashangaa wamegombana, mchungaji mmoja kabeba nusu ya washirika, mwingine kabakiza nusu. Kwani ni nini? Tamaa. Sidhani kama ni kazi ya Mungu. Eti Pastor Patroba na Pastor Abel, mnachunga hili kanisa. Miaka mingapi mmekuwepo mahali hapa? 15 nafikiri umekuwepo mahali hapa. Pastor Patroba umekuwepo hapa miaka mingapi? 9, karibia 10. Tumefanya kazi kwa pamoja, tumefanya kazi kwa ushirikiano. Halafu leo Pastor Patroba anasema, yani mimi sasa simtaki huyu Abeli, nataka kuanzisha kanisa langu pale Mkwajuni. Unaenda unaweka hema, halafu unabeba nusu ya washirika, unasema twendeni Mkwajuni. Hiyo ni huduma au ni tamaa? Vita inayotokana na nini? Na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi yanavunjika, yanatoka hapa yanahamia huku, yanatoka huku yanahamia huku. Hivyo vyote ni ashirio la kuonyesha kwamba ndani ya mioyo ya wanadamu kuna ubinafsi. Ndio unatupelekea kufanya hayo mambo yote. Haiishii tu makanisani, hata katika familia zetu, katika mahusiano yetu tulio nayo. Wakati mwingine ni vitu kama hivi vimekuwa vikisababisha faraka na magomvi hata kwenye mahusiano yetu. Kwa nini yeye tu na sio mimi? Kwa nini wewe sio mimi? Na ni haya haya yamekuwa yakivunja hata ndoa za watu. Sasa hivi kuvunjika kwa ndoa kumekuwa juu sana kwa Wakristo.
Tena wapagani sasa hivi hawaachani, ndoa zao hazivunjiki sana, Wakristo zinavunjika sana. Unajiuliza kwa nini? Ubinafsi. Baada ya kukosa matarajio tuliyokuwa nayo, pengine unaingia kwenye ndoa ukiwa na matarajio 50, unatarajia mwenzako akafikie yale matarajio yako. Ukifika ukaona hajafikia matarajio yako, kwa sababu ya ubinafsi wako unasema we are not meant to be together. Si ndio misemo iliyoko? Ah, bwana, sisi hatukuumbwa kuwa pamoja. Unakuta watu wanaachana. Lakini wanaachana hapo hapo, wamesahau kwamba wana na watoto. Alafu mwisho wa siku watoto wanaanza kuhangaika. Tunaanza kuona watoto mitaani. Hizo zote wakati mwingine zinatokana na ubinafsi. Selfish ambitions. Kwa tafsiri za Kiingereza ameongea hivyo. Unakuwa unatamani vitu, lakini unakuwa mbinafsi zaidi. Huangalii masilahi ya watu wengine, huangalii watu wengine, huangalii ni nini madhara ya hivyo unavyokwenda kuvifanya. Hata katika familia pengine unakuta pengine baba amefariki, mama akafariki katika hiyo familia. Kwa sababu ya ubinafsi unakuta wale ndugu wanaenda kupora mali za marehemu, afu watoto wanabaki maskini. Na ndiyo maana tuna watoto wengi wanarandaranda mjini, si kwa sababu wanapenda kurandaranda barabarani, ni kwa sababu ya wabinafsi, wamepora mali zao, na hivyo basi wamewafanya hawa watoto kuwa hawana matumaini. Hiki kitu kikamkera Yakobo, akaanza kudili na ubinafsi wao. Alafu ikafika mahali mpaka anawaambia, yani walikuwa na tamaa iliyopitiliza. Mstari wa 2 anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Yani walikuwa na tamaa zile za kuona, yani kumuonea mtu wivu. Nilikuwa najiuliza hivi walikuwa ina maana wanauana? Kiuhalisia walikuwa hawauani, physical death, yani hawauani kimwili, lakini ile tamaa na zile chuki walizokuwa wanazifanya, wanazitengeneza, zinaonyesha, ni zinaashiria kwamba wewe ni muuaji. Lakini hawa ni Wakristo, hawa si wapagani, ni watu wanaomkiri Yesu, ni watu wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuona hayo, nataka tujifunze masomo machache. Somo la kwanza, ubinafsi huzuia mafanikio. Ubinafsi huzuia mafanikio. Tunaona hiyo sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Tunaona jinsi ambavyo ubinafsi wao, pamoja na kwamba walikuwa wanatamani kuwa na mafanikio, walikuwa wanatamani kuwa na vitu vikubwa, walikuwa wanafanikiwa. Mara nyingi ukishakuwa na ubinafsi, huo ubinafsi unazuia mafanikio yako. Utatafuta mchawi, ni nani ameniroga, ni nani anazuia mafanikio yangu? Kumbe ni kwa sababu ya ubinafsi wako wewe mwenyewe. Hebu tusome. Anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita, umeona? Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Badala ya kumuomba Mungu, badala ya kutulia mbele za Mungu, wao wanaenda kufanya vita na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kufanya vita na watu.
Ili wapate, akose yule nipate mimi, kitoke kwake kije kwangu, nimkanyage ili mimi nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Badala watulie mbele za Mungu, wamwamini Mungu, wamtumaini Mungu, lakini kwa sababu tamaa imewatawala, kwa sababu yani tamaa imewazidi nguvu, wanaenda kupambana. Tunaweza tukasema hawa Wakristo walikuwa namna gani? Lakini kuna Wakristo leo wanafanya haya haya ambayo Wakristo wa kwanza walikuwa wanayafanya. Unakuta pengine ni maofisini, mumeajiriwa wote wawili, mtu anaamua kumchafua mwenzake, fulani yule bwana yuko hivi na hivi, yuko vile na hivi, yuko. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushuhuda, akaniambia kwamba alipokuwa akifanya kazi, mwingine anakwenda anavuruga ile kazi, haya makazi ya makompyuta, alafu ni makompyuta ya ofisini. Mtu ameenda amefanya sijui hayo ma balance sheet wanafanya, ameandika ripoti yake amemaliza, akitoka mwingine anaenda anacheza nayo ile kompyuta, halafu aonekane hawezi kazi kwa sababu huyu mwingine anaitaka ile nafasi. Kesho kesho kutwa huyu mwingine afukuzwe kazi ili wewe upate nafasi. Lakini anasema hivi, unaweza ukaipata hiyo nafasi, unaweza ukamfanya huyu mtu pengine ukamfanyia vibaya, ukamchafua jina lake, lakini ile baraka aliyo nayo haiwezi ikahama kwake ikaja kwako. Haiwezi. Kila mtu ana baraka zake. Kila mtu Mungu anambariki kwa namna yake. Kutamani kunaruhusiwa, lakini sio kwa nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kutamani kunaruhusiwa, lakini sio kwa nia mbaya. Tutamani kwa nia njema, nia ambayo hata yule ninayemtamani naweza nikaenda nikamuuliza, nikakwambia, Robert Ndela, mbona wewe naona umefanikiwa, una hiki, una kile, una hiki, una hiki, umefika fikaje huko? Nawezaje na mimi kuwa na mafanikio kama nilio nayo? Halafu unisaidie, unipe cha kufanya, unishauri cha kufanya, halafu na mimi nirudi niseme, Mungu, natamani na mimi kuwa na mafanikio kama alionayo fulani. Hiyo ni kutamani kuzuri. Lakini sasa nimeshaona Robert Ndela amefanikiwa, amenunua gari, natamani tu afe aondoke hapa duniani ili mimi nije liwe la kwangu, niwe mrithi wa hilo gari. Jamani, kuna watu wanaua ndugu zao, familia zao ili wapate urithi. Unafanya kila unaloweza. Jana nilipomaliza kuandaa, nilikuwa nimeshaandaa huu ujumbe. Alafu usiku tu wakati naenda nyumbani, mtu akaniambia, umeiona hiyo clip? Akasema, clip gani? Akaniambia, bwana, kuna familia, mama na watoto wake wawili wameuawa. Sijui kama mmeiona hiyo clip au umesikia hizo taarifa. Hapa tu Masaki, mama na watoto wake wawili wameuawa kwa kupigwa, sijui kukatwakatwa na mapanga ndani ya nyumba yao. Sasa unajiuliza, aliyefanya hicho kitendo ana nia gani kama sio ubinafsi? Au amekuzidi, unataka bora apotee asiwepo ili historia yake iondoke, au unataka vitu vyake, au unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinafanyika leo. Lakini mchana wa leo nataka nikutie moyo. Kama unataka mafanikio yako yasije, uwe na tamaa ya nia mbaya. Lakini kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuona baraka za Mungu, kama unataka kufikia ndoto za maisha yako, kama unataka kupata matamanio ya moyo wako, muombe Mungu. Anasema hamuombi.
Hatuchukui muda wa kutosha kuomba. Macho yetu yanapepesuka tu, tunaangalia wapi wapi kuna fursa, wapi kuna fursa. Hizo fursa kama Mungu hajaruhusu utakaa katikati yake, lakini hizo fursa hazitakuwa za kwako. Kule kwetu Geita huwa nacheka sana, kumejaa dhahabu. Yaani sisi tunakanyaga juu ya dhahabu. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya nyasi, za nyasi, lakini kumbe chini madhahabu yamejaa. Wamekuja wenye uelewa, wamekuja wametuhamisha, wamehama hama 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 hama, tumesogea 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 huko, watu wanachimba dhahabu. Lakini sasa je, tukawaue? Maana tumeshajua zingine zilikuwa ni ploti zetu. Ploti yako unamuuzia, ananunua shilingi 50,000. Alafu yeye leo anavuna dhahabu. Na unaona kabisa, yani kumbe huyu alinunua hapa, alafu sasa anachimba dhahabu. Je, nikamuue? Nikampore zile dhahabu? Hapana, nimuombe Mungu. Asiponipa dhahabu, hatanipa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Asiponipa dhahabu, atanipa vitu vingine, au atanipa pesa nikanunue hizo dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawaambia, hamuombi, mumekaa tu kwenye vita. Hakuishia hapo. Ubinafsi wakati mwingine unaathiri hata maombi yetu, kwa sababu umekuwa mbinafsi sana. Ule ubinafsi unakuwa ndio kikwazo hata katika maombi yako. Anasema hivi, hata muwaomba, mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Umeona hayo maneno? Mnaomba vibaya ili mvitumie hivyo mnavyoviomba kwa tamaa zenu. Watu wengi wanasema mara nyingi matamanio ya ubinafsi huwa yanaangalia ile pengine unataka, yani unataka na wewe ujulikane. Unaomba upewe utajiri ili dunia ijue kwamba wewe ni tajiri kuliko Bill Gates. Si Bill Gates anajulikana? Si watu wote wanamjua? Ukigugo kwenye mtandao yupo. Kuna mabilionea wanawahesabu. Sasa na wewe unasema na mimi nataka huu utajiri ili dunia ijue kwamba Tanzania kulikuwa na bilionea anaitwa Gertrude Majaliwa ambaye alifanya hiki akafanya hivi kwa raha zake. Nataka nikuambie, hayo maombi unapoteza muda. Au unaomba mafanikio ili upate kuwakanyaga wenzio, uwashushe chini, waonekane si kitu, uonekane wewe ndio uko juu. Au tu unataka, yani wewe unataka tu kujifurahisha, kufurahisha nafsi yako. Biblia inasema ukiomba ili uvitumie vibaya, Mungu hawezi kukupa. Haijalishi umefunga namna gani, haijalishi una imani ya namna gani, haijalishi umekaa katika maombi kwa namna gani, Mungu hawezi kukupa. Anasema hampati. Utaomba na haupati. Na mara nyingi tumekuwa tu tunasema mimi nimeomba, naona Mungu hajanipa, Mungu hajanijibu, Mungu hajafanya hiki na kile. Jiulize, ulishawahi kukaa chini ukatathmini maombi yako, matamanio yako? Maombi yanayokubalika au maombi yanayopokelewa ni haya hapa. Tusome, kwa sababu Mungu, kwanza Mungu anaangalia moyo. Mungu ana uwezo. Sisi kama wachungaji Sisi kama Wakristo wenzio hatuwezi kujua. Ndio maana hata tunapokutana hapa kwenye maombi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, hata sasa hivi tumetangaziwa Jumamosi tutakutana mahali hapa kuja kuomba, lakini hakuna mchungaji anajua huyu mtu anaomba nini na anaomba kwa nia gani. Wewe mchungaji kiongozi, unawajua Wakristo wako wanaomba nini? Unajua nia zilizoko ndani yao? Hatujui kitu. Lakini Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 2 na mstari ule wa 23. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 23 anasema hivi, nami nimempa, sijui kama ndio, sijui kama nimechanganya, lakini 23. Hebu aweke 23. Kwa Kiingereza anasema hivi, I am he who searches the hearts and minds. Ni mimi Mungu. Ameeleza maneno mengine, lakini akasema mimi Mungu ninachunguza mioyo na ninachunguza mind, nia ya mtu. Anauchunguza ule moyo, halafu anaichunguza nia yako. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, anasema mimi nitawaua watoto wake wote kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Ametumia neno viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Anachunguza moyo, anachunguza nia. Hapo ametumia neno viuno, lakini anamaanisha nia. Kwa hiyo chochote unachotaka kukifanya, chochote kile unachotaka kukitafuta, Mungu kwanza kabla hujakipa, yeye anayachunguza hata yale mawazo. Anachunguza ile nia iliyo ndani inayokupelekea uwaze hicho unachokiwaza, ufikirie hicho unachokifikiria, utende hicho unachokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachunguza mioyo. Kwa hiyo huwezi kumdanganya. Unamwambia Mungu, ninaomba unipe utajiri ili nikutumikie, ili nikutolee sadaka, nikawalishe maskini, lakini kumbe hayo ni maneno unayoyatumia ili upate. Unajua kuna lugha huko mjini, kuna lugha. Ukitaka kupata kitu wanakuambia ni lazima uwe na lugha. Unaenda na lugha nzuri ya kujieleza ili kwa wanadamu unaweza ukajieleza. Kuna wenye ujuzi wa kuandika, anaandika proposal, anahitaji kitu fulani na kuambia. Ukimaliza kuandika ukikabidhi, wanakupa pesa, wanakupa kile unachohitaji, kwa sababu hawa ni wanadamu. Lakini Mungu hahitaji maneno yako ya ujuzi. Utamwendea na maneno makubwa makubwa ya kiujuzi wa kuongea, kabla hujayasema anaiangalia ile nia. Je, ile nia iliyo ndani inafanana na haya maneno? Inafanana na haya maombi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna wajuzi wa kuomba, hakuna ujuzi katika kumwendea Mungu, kwa sababu yeye anachunguza nia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari ule wa 9 pia anamwambia Sulemani, akamwambia, huyu ni Daudi, anamuasa mtoto wake Sulemani, anamfundisha vitu ambavyo Mungu anavifanya na Mungu anavipenda ili mtu apate kufanikiwa. Anamwambia kama unataka kufanikiwa, anamwambia nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Umeona? Kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana Hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimuacha atakutupa milele. Usiondoke mahali hapo. Umeona? Nimefurahia hiyo tafsiri. Mungu, umeona? Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote. Hata hapa tulipokaa nataka niwaambie, Mungu anatafuta tafuta ni nani anaabudu, ni nani amekuja kwa maslahi yake mwenyewe, ni nani amekuja kuonyesha mavazi yake, ni nani amekuja kwa nia yake mwenyewe. Mungu anatafuta tafuta. Mkikaa watu 10, msifikirie eti wote mtapewa majibu. Ndio maana hata tukiomba watu 50 naona wawili wanakuja kutoa ushuhuda. Bwana alinifanyia, mbona mimi hajanifanyia? Alitafuta tafuta, akaangalia nia, akasema kwa leo huyu anastahili, kwa leo huyu atapokea. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo, mawazo yote. Hakuna kitu ambacho kimefichika kwa Mungu. Kwa hiyo zile nia zilizo ndani ya mioyo yetu Mungu anazijua. Na ili ufanikiwe ni lazima uwe na nia safi, nia njema, nia inayokubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona akamwambia ukiwa mbali atasogea mbali. Kwa hiyo basi mchana wa leo nataka kuwatia moyo kwamba tunapomtafuta Mungu, tunapokuwa tunafukuzia zile ndoto zetu, tunapokuwa tunamtafuta Mungu kwa ajili ya kufanikisha maisha yetu, tusikimbie kutafuta mafanikio, bali tumtafute Mungu. Tuwe na nia njema ndani ya mioyo yetu, tusihangaike na kitu chochote. Somo la pili, utii kwa Mungu hupelekea maisha ya ushindi. Utii kwa Mungu hupelekea maisha ya ushindi. Submission to God leads to victorious life. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wakristo wengi, walio wengi, tunakimbia na kipengele cha mwisho cha hiki kifungu. Tunapenda sana kumpinga shetani. Siku zote tunampinga shetani. Tunakimbia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumekalili hicho kifungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nataka nikuambie mchana wa leo, shetani hakuogopi wewe. Shetani hamuogopi mwanadamu. Shetani hawezi kukukimbia wewe kama wewe. Hata Yesu alipowatuma wanafunzi wake waende wakakemee pepo, walirudi wanasema, aisee, yale majamaa, kwani wewe huwa unafanyaje? Mbona ukiongea tu? Pasa siku moja alihubiri hapa akasema kuna mapepo yalikuwa ndani ya mtu. Yesu alipotamka tena, kabla hajatamka neno, alipopita akasema tuna nini wewe na wewe mwana wa Mungu? Akasema tuachilie tuondoke. Yani yanaondoka hata kabla hajaondoka. Yakaenda yakashambulia nguruwe, nguruwe wakaenda baharini. Lakini alipowatuma wanafunzi wake, nendeni, wanakemea kemea pepo, kemea na wewe. Wakarudi wanamuuliza Yesu, tumekemea, tumeshindwa, hayajaondoka, ni nini? Nataka nikwambie, Pepo, shetani haogopi wewe, lakini pepo au shetani anamuogopa Mungu aliye ndani yako. Shetani anamuogopa Mungu. Na ili aondoke ndani yako au ili wewe uweze kumpinga na kaondoka, ni lazima uwe umetii, uwe ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya Kristo yaliyo ndani yako ndio hayo atakayofanya kazi ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ndani yako, ukubali kukaa katika mamlaka. Anasema submit to God, mtiini Mungu. Kutii ni kufanya nini? Kutii ni kusarenda kwenye mamlaka fulani, kujitoa kwenye mamlaka, kusema sasa mimi nitatii chochote utakachoniambia, kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kumshinda shetani, kama unataka kushinda tamaa za dunia hii, kama unataka kushinda masumbufu ya ulimwengu huu, ni lazima uchague kumtii Mungu. Na ndio maana ukisoma kuna vifungu hapa ameviongea, anawakemea, anawaambia badilikeni nyinyi wazinzi. Maana kupenda ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana matakwa ya Mungu na matakwa ya shetani ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna Wakristo wengine huku anapenda Mungu, kanisani yuko, kwenye maombi yuko, kwenye kujifunza neno yuko, kwenye seli yuko, mahali popote panapohusisha mambo ya Mungu yupo. Lakini tena inapokuja katika mambo ya dunia hii, na kwenyewe yupo, kwenye uzinzi yupo, kwenye uasherati yupo, kwenye uongo yupo, kwenye wivu yupo. Akawaita wazinzi. Hivi vitu viwili haviwezi, huwezi kumpenda, huwezi kumtii shetani ukamtii na Mungu kwa wakati mmoja. Ni lazima uchague kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukichagua kumtii Mungu, ukachagua kusema sasa mimi ninashika amri za Mungu, ninashika maelekezo ya Mungu, hautakubali maelekezo mengine yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nguvu zetu hatuwezi. Lakini anasema, ndio maana akasema, au nyinyi hamjui Mungu ametupendelea, yani ametupa kila silaha ya kuweza kushinda, hadi malaika wanatuonea wivu. Sasa au hamjui? Yaani malaika wakituangalia, neema ile ambayo Mungu ametupa, upendeleo ambao Mungu ametupa, hadi wanaona wivu, wanatamani wangekuwa sisi. Imagine. Tusome Tito sura ya 2 mstari ule wa 11 na wa 12. Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Umeona? Neema ya Mungu. Unapojitoa kwa Mungu, unapokubali kumtii Mungu, unapokubali kumfuata Mungu, Mungu anatupa neema ya wokovu. Wokovu unaokaa ndani yetu. Alafu ile neema inatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ile inatufundisha siku zote. Inatufundisha kukataa ubaya, kukataa mambo, tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kuwa na kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu. Kwa nguvu zako huwezi, unahitaji neema ya Mungu.
Na neema ya Mungu inakuja unapokubali kutii, kukaa katika mamlaka ya Mungu. Na kukaa katika mamlaka ya Mungu sio kilegelege tu, sio kirahisi rahisi tu kwamba itakuja automatically. Ni lazima ufanye maamuzi ya kwamba mimi nimedhamiria, nataka kumtii Mungu peke yake. Kingine kinachokuja kinyume na Mungu, sijali kimetoka kwa shetani, sijali kimetoka kwa wanadamu, sijali kimetoka wapi, sitakubali maadamu hiki si cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kwa mara ya kwanza tulipoenda Marekani, mimi na mume wangu, nilikuwa sijazoea kwa sababu nimejua huku Afrika sisi tukiwa hata tunatembea tuna keep left. Huku Tanzania ndio. Huku Tanzania tukitembea tuna keep left, tunatembea kushoto. Kwa hiyo unapotembea unajua kabisa mimi napita kushoto, mwenzangu atapita kulia kwangu. Mimi napita kushoto na yeye kushoto kwake ni kulia kwangu. Tulipofika Marekani tukaenda kwenye mji mmoja una watu wengi, wengi sana. Sasa tukawa tunatembea na wenyeji wetu. Sasa kwa sababu nilikuwa sijui, nimezoea sana, yani mazoea. Nikitembea najikuta najua kwamba wanatembea kule, lakini sasa kwa sababu ni vitu ambavyo havimo ndani yangu, nikitembea nasahau. Mimi natembea kushoto, kumbe na mwenzangu naenda nakutana na mtu mwingine kushoto kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naenda nataka kugonga watu, alafu nasimama, wanapita, wananiangalia, wanaendelea. Yaani nilipata wakati mgumu, mgumu sana. Lakini mume wangu pia alipata wakati mgumu. Wenyeji wetu, ngoja niseme ulichopata. Wenyeji wetu walikuwa wanatuendesha. Sasa yeye amezoea kuendesha, na nikimuendesha najua mahali pa kukaa, na wao na kuendesha magari wanaendeshea kulia. Sasa haya tuendeni kwenye gari, tukienda namuona tu anaenda kwa dereva. Kila tukienda, yani tulikuwa tunacheka kila siku, akienda anasahau anaenda kutumbukia kwa dereva. Anafungua anakutana na usukani. Umeona? Mazoea. Sasa tukasema sasa tunafanyaje? Maana sasa tunakuwa kichekesho. Tufanyeje? Mimi nikadhamiria, sijui yeye kama alidhamiria. Mimi nikadhamiria nikasema sasa ninapotoka tu ndani ya nyumba ni lazima nikalili. Nikitoka tu nikitembea nikiona mtu anakuja sema keep left, keep right, keep right. Naanza. Nikitembea nikiona tu watu wanakuja nakumbuka keep right, nahama. Mpaka ilinikaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pengine kabla hawajaokoka walizoea kuishi kama watu wa dunia hii. Sasa ifike mahali unapojitoa kwa Mungu, uiambie akili yako, uambie moyo wako keep left, keep left au keep right, keep right. Akili yako uiambie, yaani mimi namtii Mungu tu, Mungu tu. Kikija Mungu, cha Mungu sio cha Mungu, cha Mungu sio cha Mungu. Itakusaidia kuishi maisha ya ushindi. Ni lazima utie bidii. Ndio maana akaendelea somo la tatu. Kwenye somo la tatu anaongelea kuwa karibu na Mungu. Ukaribu na Mungu huleta mafanikio. Ile kutii kitakufanya uwe karibu na Mungu. Sasa anawaambia katika mstari ule wa 8, Yakobo 4 mstari ule wa 8. Akawaambia, sikilizeni, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Halafu akaendelea akasema, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Aliwaambia vitu vingi, Lakini kitu cha msingi hapa akasema huwezi kumtii Mungu ukiwa mbali naye. Ni lazima uwe karibu naye. Ni lazima uwe na mahusiano ya karibu naye. Sasa anasema ukimkaribia tu, ukichagua kuwa karibu na Mungu, na Mungu atachagua kuwa karibu na wewe. Ukichagua kuwa mbali na Mungu, na yeye atachagua kuwa mbali. Na nini kinatupeleka mbali na Mungu? Ndio haya haya matamaa yetu ya kila siku, matamanio ya mioyo yetu, ndoto zetu, mafanikio. Tunataka kufika wapi? Nataka kuwa nani? Nataka kufa. Wakati mwingine sasa hapa alikuta huyu akawaambia zile pilika pilika ambazo walikuwa wanataka kutimiza matamanio ya mioyo yao kwa ubinafsi yaliwapeleka mbali na Mungu. Yalipeleka mbali na Mungu. Akawaambia sasa ni wakati wa kumkaribia Mungu. Sasa rudini kwa Mungu, mkaribie Mungu ili apate na yeye kuwakaribia ninyi. Tuache kujichanganya, tuache michanganyo, maana hata Mungu mahali pengine amesema unapojichanganya huko duniani, huko kwa Mungu anakuita wewe mzinzi. Na kuna wakati ambapo Mungu aliamua kutumia nabii kwenda kuwafundisha watoto wake. Akamwambia nabii mmoja, alikuwa nabii Hosea, ni Hosea, akamwambia kaoe mwanamke wa uzinzi, kamchukue kahaba huko kamlete ndani. Alafu akaanza kushangaa, hey, nabii kaleta kahaba ndani ya nyumba, alafu kazaa naye watoto. Yaani Mungu ni wa ajabu, anafundisha kwa njia za ajabu. Akamwambia kawalete, kamlete kahaba, kamuokote huko utakamuokota, umlete. Akazaa naye watoto, akawapa majina. Watu wakati wanashangaa, ndio Mungu akawageukia akawaambia, hiki kilichofanyika ni ishara ya nyinyi ndivyo mlivyofanya, mumefanya uzinzi, mmemwacha Mungu, mmekuwa makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ukahaba na dunia, tuwe waaminifu kwa Mungu, tutulie kwa Mungu, tuwe karibu na Mungu, halafu Mungu atatupa mafanikio, kwa sababu ni ahadi yake. Ameahidi kutubariki, ameahidi kubariki kazi za mikono yetu. Katika Kumbukumbu la Torati 28 amesema ameahidi kubariki mjini, ameahidi kubariki shambani. Baraka zake hazitegemei uko wapi. Unaweza kuwa jangwani, yeye akakubariki kwa sababu amesema atakubariki. Sasa wewe uko unataka uko jangwani, unataka uende mahali palipo na mvua na maji, ukawahamisha wale ili ukae wewe. Na kuambia anahamisha jangwa, anakuletea, alafu anahamisha mvua, anawapelekea. Sijui mnanielewa. Unamuonea wivu ndugu yako. Unasema atoke nikae mimi. Atatoka. Atatoka, utakaa wewe. Ukikaa wewe, lile jangwa uliloliacha huko, Mungu analiamuru tunenda, kamfuate pale. Unaanza kushangaa, walipokuwepo wakina fulani enzi zile, hapa palikuwa panafanikiwa. Sasa hivi sijui ndiyo mabadiliko ya nchi, sio mabadiliko ya nchi. Uko mahali ambapo sio sahihi. Tulia kwa Mungu, kaa karibu na Mungu, halafu baraka zake zitakukuta pale pale. Mabadiliko ya nchi. Kampuni ilikuwa inafanya vizuri, unaenda wewe unafanya manuva yako, unasema mimi nataka niwe bosi, kawe bosi, alafu unashangaa inaenda tu, inaenda tu, inaenda tu, baadaye unafunga. Alafu yule uliyesema anaondoka anaenda, pengine anaanzisha kitu chake. Alikuwa mwajiriwa, lakini kwa sababu hajatendewa haki, Mungu jicho lake linamtazama.
Halafu linaangalia kilio chake, nasema sasa ulikuwa mwajiriwa, nataka niwafundishe adui zako, sasa wewe utakwenda kuwaajiri. Unamuona yule aliyekutoa kazini anajichekesha chekesha. Unajua tulikuwa tunafanya kazi pamoja kule, sasa hivi kule kampuni hali imekuwa mbaya. Akamwambia njoo nikupe kazi, njoo. Nikiwa mwanadamu akamwambia utafagia compound hii yote na tai yako. Lakini Mungu wetu ni wa neema, ni wa upendo. Unajua wakati mwingine tunalipa kisasi. Tulikuwa tunavaa wote tai, alafu kaninyanyasa, alafu nimefanikiwa, ukija na kupokea, alafu nakwambia utakuwa unanifutia viatu vyangu. Na ninaongea nini mchana wa leo? Oh, kile kifungu umekiondoa. Ninaongea nini? Tuwe karibu na Mungu. Tumtafute Mungu. Tumkaribie Mungu. Tunamkaribiaje? Katika maombi, katika kusoma neno lake, katika kujifunza na kutii yale anayotuagiza katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana Yakobo akawa anawashauri, anawaambia acheni hayo mnayoyafanya, rudini. Na kama mlikuwa mnayafanya mmemkosea Mungu, jitakaseni. Akawaambia mnaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kubadilika, tukarudi katika mstari, tuache yale. Akasema safisha moyo wako, takasa moyo wako, safishe nia yako ya ndani iwe safi. Katika kila unachokifanya nia yako iwe safi. Katika kila unachokifanya moyo wako uwe safi, na Mungu atakuwa karibu na wewe kukutimizia ahadi zake zote ambazo ameziahidi. Mwisho kabisa, katika kitabu cha Yohana sura ya 15, tasoma mistari miwili. Yohana 15 mstari wa 7. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu. Umeona? Ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote. Unataka kufanikiwa katika maisha yako, unataka kuziona baraka za Mungu, kaa ndani ya Yesu na maneno yake yakae ndani yako, halafu utamuona Mungu katika maisha yako, utamuona Mungu katika familia yako, utamuona Mungu katika kazi yako, utamuona Mungu katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akae ndani yake, ndani yako na maneno yake, sio Mungu mdomoni, maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Yoshua sura ya 1 na mstari ule wa 8, akamwambia unataka kufanikiwa? Nimekuchagua unitumikie, lakini kama unataka kufanikiwa, akamwambia kitabu hiki cha Torati ambayo ni maneno ya Mungu kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia. Umeona? Ukiyatafakari yale maneno mchana na usiku, yatakupa kuangalia, kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndiko, umeona? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Wakati nasoma haya maneno, niliyasoma na kuyarudia na kuyarudia na kuyarudia.
Nimeenda nyumbani, nilifika jana nyumbani usiku kama saa 3 au saa 4. Nilirudi tena nikayasoma tena. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake, maneno ya kitabu cha Mungu. Tuyatafakari mchana na usiku. Tusiishie kutafakari, tukatende sawasawa na yanavyosema, maana ndipo tutakapoifanikisha njia. Umeona? Ukiyatafakari unafanikisha njia yako. Ukifanikisha njia yako unastawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka kufanikiwa katika maisha yetu, ni lazima tulishike neno la Mungu, tutembee sawasawa na neno la Mungu, tutende sawasawa na neno la Mungu. Halafu Mungu atazifanikisha njia zetu, halafu atatuinua. Hapo hapo Yakobo tuliposoma anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili kwa wakati wake apate kuwainua. Sasa watu wengi hawapendi kunyenyekea kwenye mkono wa Mungu, hawana uvumilivu kukaa kwenye mkono wa Mungu. Unajua unyenyekevu unahitaji uvumilivu. Ukiambiwa kaa unakaa, ukiambiwa tulia unatulia. Ndio maana ya unyenyekevu. Sasa Wakristo walio wengi hatuna unyenyekevu. Tunakimbia huku, tunakimbia huku, tunakimbia huku. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili apate kuwainua. Kuna kitu umekuwa unakitamani katika maisha yako mchana wa leo, wakati nawaita waimbaji, kuna kitu chochote ambacho pengine umekuwa unakitamani, umekuwa unamuomba Mungu, umekuwa unatamani ya kufanikisha katika maisha yako. Jambo la kwanza, tathmini moyo wako, tathmini nia yako, na pengine nia yako imekuwa sio sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Urudi umwambie Mungu, nisamehe, halafu unifundishe njia zako, ili kila chochote kile ninachokiwaza, ninachotaka kukifanya, nikifanye sawa sawa na mapenzi yako, kwa nia njema, kwa ajili ya utukufu wako. Lakini pengine katika maisha haya, kukimbiza mafanikio, kutunza familia zetu, kuwajibika na vitu vyote ambavyo vinatuhitaji, vimetuvuta mbali na Mungu. Tumefika mahali tunafanya vitu ambavyo si sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hebu tumwambie Mungu atusaidie, turudi na tukae katika njia sahihi, tukubali kumtii Mungu. Hata kama ni kitu kina promise, hata kama ni kitu ambacho unaona kina mafanikio, lakini kinakufanya ushindwe kumtii Mungu, uachane nacho, ujifunze kumngoja Bwana, ujifunze kumtegemea Bwana, ujifunze kumtii Bwana mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe atakapoachilia baraka zake kwako. Tusimame sisi wote, na nitamuomba mchungaji atatuongoza katika maombi. Mungu apate kutusaidia katika maisha yetu.